Alhamdulillahi kathira wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu mtazamaji mpenzi wa maktaba ya Majmau Bahraini popote pale ulipo, karibu tena katika darsa zetu za maktaba ya Majmau Bahraini, tukiwa katika kufukua makaburi au kupekua vitabu kwenye library yetu hii, kwamba leo tunataka kupekua kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kuna sura inaitwa Surati Rum, sura ya 30 katika Qur'ani inayozungumzia Qur'ani imeipa jina la sura ya Kristo Byzantine. Inazungumzia kuhusiana na Wakristo kama heshima ya kuonyesha kwamba kuna Wakristo ambao wanapokea divine help, msaada wa Mwenyezi Mungu. Wao Wakristo wa namna gani? Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya hiyo, kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'ani, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlabun. Sadaqallahu al-azim. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Rum aya ya pili kwamba ghulibatir Rum, Warumi Wakristo wameshindwa. Hii ilikuwa karne ya 7 wakati Nabii Muhammad alipoibuka takriban miaka 600 baada ya kuondoka Nabii Isa. Nabii Muhammad akaibuka katika miaka 600 na hivi, miaka 600 na hivi, miaka 612, 613 akaibuka Maka pale akadai utume, akadai kwamba yeye ni nabii wa Mwenyezi Mungu. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamchallenge wanampinga ni walikuwa Makuraishi wa Maka, wapagani wa Maka, wakawa wanampinga na dini yake ya kudai Mungu ni mmoja, wakati wao wana miungu ya misanamu 360. Wanaamini kwamba Mungu mmoja hawezi kutatua matatizo yote ya watu wote duniani. Kwa hiyo wakati haya yanaendelea, lakini kulikuwa na watu ambao wana imani kama aliyokuja nayo Nabii Muhammad ya Mungu mmoja. Hawa watu ndio walikuwa wanaitwa Rumi, Wakristo hawa walikuwa katika ngome yao inaitwa Byzantine. Byzantine inapatikana kipindi hicho ilikuwa inapatikana katika Eastern Europe huko, makao makuu yalikuwa Constantinople. Constantinople ni jina ambalo limekuja kupewa kutokana na heshima ya mtawala kipindi hicho, alikuwa anaitwa Constantine wa kwanza, ambaye yeye alikuwa ni mpagani, alikuwa ni mtawala wa Roman Empire, Empire ya kipagani ya Kiromani hapo Byzantine, kipindi hicho cha huyo nani mfalme anaitwa Constantine. Lakini baadaye akaja nani huyo mfalme akaja akaingia katika Ukristo na akaufanya ule mji kuwa ni mji wa Kikristo. Kwa hiyo ukawa umepata Ukristo kwa staili kama hiyo, mji wa Constantinople, kwamba ulipata Ukristo kwa njia ya amani kabisa. Mfalme mwenyewe alikubali kuingia kwenye Ukristo na akaubadilisha ule mji kwa mji wa Kikristo. Haujapatikana kwa njia ya vita, hapana, haujatekwa wala haujapatikana kwa njia ya vita. Kwa hiyo ni kile mtume anasumbuliwa na wapagani wa Kikureishi. Wakureishi sasa walipopata habari hizi kwamba Warumi wa Kristo ambao wana imani ya Mungu mmoja kama hao Muhammad, kama huyu nani Muhammad anavyodai, wameshindwa huko. Kwa hiyo wanawakejeli Waislamu, wakawaambia na nyie ole wenu, ngojeni tu itafika zamu yenu na sisi tutawapiga tu nyie. Kwa hiyo ndo Mwenyezi Mungu akaleta na aya kabisa kusupport claim ya Makuraishi. Ni kweli kwamba Warumi wameshindwa, wanaodai kwamba Mungu ni mmoja wameshindwa kweli. Mwenyezi Mungu akashusha sura na wahi kama huo, anamwambia Nabii Muhammad, ghulibatir Rum fi adna al-ardhi, katika ardhi ya karibu, katika nchi ya karibu tu, tena ilikuwa ni Syria. Waliposhindwa Warumi ilikuwa ni Syria, ilikuwa ni Syria ya leo, Sham, Syria ya leo. Kwa hiyo Warumi katika kipindi kama hicho walishindwa na waabudia moto wa dola ya Kifusi. Kipindi hicho ilikuwa ni dola ya kipagani, inaabudia moto, inaabudia masanamu, yani hawana Mungu in such. Kwa hiyo wakati wanashindwa Warumi mwaka 613, Wafursi wakaichukua Syria, wakaichukua Anatolia, wakaichukua Damascus. Ilipofika mwaka 614 wakaichukua Jerusalem kutoka kwa Rumi. Pia mwaka 615 mpaka 616 wakaichukua Egypt, Misri pia ikachukuliwa na Wafursi. Kwa hiyo ikawa ni kweli maneno ambayo walikuwa wanamwambia Makuraishi, wanamwambia Mtume ni kweli, na Mwenyezi Mungu akaja kusadikisha kwamba ni kweli wameshindwa kweli wa nani Byzantine au Warumi walikuwa wameshindwa kweli. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlabun. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea kumwambia Mtume kwamba lakini na wao baada ya kushindwa kwao watakuja watashinda.
Mwenyezi Mungu akabashiri, akanamwambia Mtume kwamba anampa bishara kwamba baada ya kushindwa kwao Warumi watakuja watashinda. Fi bid'i sinina, katika miaka michache tu, yani takriban ilikuwa miaka kama 6 mpaka 9, Warumi watakuja watashinda na wao. Lillahi al-amru, ni amri ya Mwenyezi Mungu ya kushinda kwao. Min qablu wa min ba'd, min qablu wa min ba'd, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea kumwambia kwamba baada ya miaka michache, na ni kweli baada ya miaka michache mwaka 622 Warumi kweli wakaja wakawashinda chini ya mtawala huyo alikuwa anaitwa Heraclius, wakawashinda Wafursi katika milima kusini mwa milima ya Taurus, wakawashinda. Ilipofika mwaka 624 Warumi wakawa wamechukua ardhi yote ya nani ya Wafursi yote ikarudi katika dola ya Kikristo, dola ya Byzantine, a Christian Byzantine Empire, ikaichukua ardhi yote ya nani ya Wafursi mwaka 624. Kwa hiyo ikawa ni kweli bishara ambayo ilikuwa imetolewa kwenye Qur'ani kweli ikametimia, maneno ya Qur'ani yakametimia. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ndo hapa akasema lillahi al-amru, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu tu. Mwenyezi Mungu akitaka lake anaamrisha, hana haja ya kuomba. Lillahi amru min qablu wa min ba'd. Sasa hapa kwenye min qablu wa min ba'd ni nini? Hapa tunapewa bishara kwamba kuna ushindi wa namna wa aina mbili au mara mbili wa Warumi, kwa sababu kwenye hii context, kwenye hii aya kinachoongelewa hapa, kwenye maudhui ya aya unaongelewa ushindi wa Warumi. Sasa kuna wafasiri wengine wa Qur'ani wamefasiri kwamba ushindi min qablu ni ule ambao kweli Warumi wameshinda ile karibuni, wakaja wakashinda kweli, afu min ba'du wakanasibisha ushindi huo wa pili ni ule ambao Waislamu walishinda katika vita vya Badri, kitu ambacho kiukweli yani it makes sense. Ukifikiria, ukitadabbar, unaona kwamba hapana, sio kweli. Ushindi unaozungumzwa hapa ni ushindi wa Wakristo. Wakristo watashinda mara mbili, dola hii ya Kristo itakuja kushinda mara mbili, min qablu wa min ba'du. Sasa hapa tunatakiwa kujua kabla ya nini, kabla ya nini na baada ya nini watashinda. Kabla washashinda na baada ya nini tena watakuja watashinda. Hili ndio jambo ambalo tunatakiwa tutadabbaru hapa, tupate na kitu tuondoke nacho, tujue kwamba ni kitu gani ambacho hapa kinazungumzwa. Na wala hatuna nia tukisema tunafukua makaburi na kuweka kuandika upya historia, hatuna nia labda pengine kuwa na hila au njama za kufanya kwamba ni kufuta juhudi zilizofanywa na maulamaa wakubwa waliotangulia kabla yetu ambao walikuwa miongoni na nini, walikuwa na imani kama kabla yetu hii. Hatuna maana hiyo, kwa sababu wao watalipwa kutokana na jitihada zao na wala hatopata madhambi kiukweli, kwa sababu walifanya hivyo kwa juhudi zao, na maulama wakifanya juhudi katika dini wanapata thawabu, wakipatia wanapata thawabu, wakikosea wapati madhambi. Naam, kwa hiyo wa yauma idhin, na siku hiyo ambayo Warumi watashinda kabla na baada, wakishinda yaflahu almu'minuna, watafurahi wenye kuamini. Hapa in particular akiwa wanazungumziwa Waislamu watafurahi. Sasa ushindi huu wa Rome wa mara kwanza of course tumeuona kwamba alishinda kabla, wa mara pili min baad ni upi? Ukiifuatilia ile dola ya Kikristo baada ya pale haikushinda tena ushindi mwingine. Je, Mwenyezi Mungu ni mwongo? Au ndo ile vita ya Badri ya ushindi wa Waislamu ndio kilichozungumzwa hapa? Hapana, sio kweli kwamba ushindi wa Waislamu katika vita vya Badri ndo ushindi uliozungumziwa hapa, sio kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaendelea kwamba binasirillahi, kwa nusura ya Mwenyezi Mungu, yansuru ma yashau, Mwenyezi Mungu anamnusura mtakaye, wa huwa al-azizur rahim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, sio mwenye kushindwa. Mwenyezi Mungu katika jambo lake, akitaka kulazimia jambo lake Mwenyezi Mungu ni mwenye kulifikia tu. Wa huwa al-azizur rahim, na Mwenyezi Mungu rehema zake anamrehemu amtakaye yeye, sio watu wanaomtaka wao au wanavyoona wao. Mwenyezi Mungu anajua kwamba rehema zake zinamfikia nani, kwa sababu rehema za Mwenyezi Mungu ni pana, anaweza kuzifikisha kwa watu wala pengine ambao sisi tunaona kwamba hawa hawafai kunusuriwa na Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akawapelekea nusura wakashinda. Wa'ada Allahi, na ahadi ya Mwenyezi Mungu, la yukhlifu Allahu wa'dahu. Mwenyezi Mungu, yani wa'ada Allahi, na ahadi, na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba Warumi watashinda mara mbili. Mwenyezi Mungu anatoa msisitizo hapa, anasema wa'ada Allahi, na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, la yukhlifu Allahu, Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake. Sio kama sisi binadamu tunaweza tukatoa neno kesho tukavunja tukakataa neno lile ambalo tumelitoa. Sio kama hivi, sio kama hivi, sio kama Mwenyezi Mungu. So Mwenyezi Mungu hayupo hivyo. Mwenyezi Mungu akitoa ahadi anatekeleza ahadi yake.
Wa'ada Allahi walakin akthara an-nas, lakini watu wengi la ya'lamuna, wajui kama Mwenyezi Mungu kwamba ndo huwa avunje ahadi yake, akipromise kitu kinakuja kweli, hata kama itapita miaka mingapi, hata lijifiche vipi, hata watu wafiche ukweli, wafukie makaburi, lakini Mwenyezi Mungu akidhamia lake litimie, ni lenye kutimia, avunji promise yake kwamba aliahidi kwamba Warumi watashinda mara mbili, basi watashinda kweli mara mbili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaendelea kunanio katika hii nanio katika sura Rum ya 7 kwamba ya'lamuna dhahiran min alhayati dunya, watu wengi wanaelewa kwamba yale mambo ambayo yako wazi yashajidhihirisha katika maisha ya kidunia, ndio wanaona kwamba hili kweli mpaka litokee, ndio wanaona kweli. Wa hum anil akhirati hum ghafilun, kuhusu mambo yajayo, mambo ya akhira au mambo yanayokuja mbeleni huko, akiambiwa kwamba bwana tusifanye hivi, kuna kiama au kuna jambo hili linakuja, kuna vita inakuja, Warumi watashinda tena mara mbili. Watu wengi kwamba ni jambo hilo, yani wanaghafilika, wanaona kama haliwezekani kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndo maana hizi aya. Sasa tunakuja katika ukweli wa mambo jinsi ulivyo kulingana na movement of history ilivyokuwa inatokea. Historia ilikuwa inatokea vipi? Tuliona kwamba Warumi kweli walishinda mara ya kwanza. Sasa baada ya kushinda mara ya kwanza, Warumi tena hawakushinda tena katika historia. How comes does this happen? Kama tulivyoonyesha kwamba ushindi huu wa Warumi, kwanza tujue kwamba kuna Warumi hao waliozungumziwa hapa, hao ndo Wakristo wa kweli, Wakristo sahihi kabisa, na ndio maana wakapata nusura ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu hao ni Wakristo ambao walikuwa wanaamini katika Mungu mmoja na Yesu alikuwa ni nabii, sio kuwa ni Mungu. Kwa hiyo wakapata nusura ya Mwenyezi Mungu kipindi hicho, na kwa sababu Mwenyezi Mungu ameahidi kwamba atakuja kupata tena ushindi mwingine. Sasa tuangalie ushindi mwingine wa Kristo kama hao ambao wanapata msaada wa Mwenyezi Mungu na Kristo aina gani? Ukiangalia katika historia ya Wakristo, Wakristo wamegawanyika katika makundi makubwa mawili. Tunafukua kaburi hili kiasi kwamba hata Wakristo wenyewe wapate kujua, kwa sababu kuna baadhi ya watu wa Kristo wamekuwa Wakristo lakini hawajui hata historia ya Wakristo, Ukristo umetokea wapi. Kabla ya hii dola ya nani ya Rumi kuwepo, kulikuwa na dola ya kipagani ya Kiromani. Hii dola ya kipagani ya Kiromani ilikuwa iko upande wa west na upande wa east. Huu upande wa east ndio baadaye wakaja waka embrace, wakaja kuingia kwenye Ukristo. Kulitokea huyu mtawala anaitwa Constantine akaingia kwenye Ukristo, kwa hiyo akaifanya hii dola pia ikawa ni dola ya Kikristo. Sasa hii dola ya Kikristo iliendelea kuwa na Ukristo huo mpaka ilipofika mwaka 1054. Mwaka 1054 kuna kitu kikubwa kilitokea katika historia ya Wakristo. Kachimbweni, kapekueni vitabu au kaulizeni viongozi wenu wakubwa, watawaambieni kuhusiana na jambo kama hili. Kulitokea jambo kubwa katika historia ya Kikristo mwaka 1054, linaitwa hilo tukio linaitwa Great Schism, kwamba kulitokea tuseme kama mpasuko mkubwa, mgawanyiko mkubwa katika imani ya Kikristo. Katika hii imani hii ya Kikristo ilitokea baada ya kuibuka makundi kulikuwa kwa sababu kuliibuka na Ukristo wa Magharibi na Ukristo wa Mashariki. Hawa Wakristo wa Mashariki walikuwa na kambi yao Constantinople ambayo ni Istanbul ya leo, lakini wale Wakristo wa Magharibi walikuwa na kambi yao ambayo iko Vatican huko, ambao wao kiongozi wao alikuwa ni Papa. Kwa hiyo mwaka 1054 walikutana katika baraza la Nicaea Anatolia, Uturuki huko walikutana katika Uturuki ya leo, walikutana Anatolia, wakawa na discuss baadhi ya mambo. Katika hiyo Creed of Nicaea kuna vitu walikuwa Wakristo Magharibi walikuwa wanataka kuviingiza, na vitu vyenyewe ni vya kiimani zaidi, kwamba Wakristo wa Magharibi kwa maana wa Vatican walikuwa wanasema kwamba Ruhul Qudsi inatoka kwa Baba na Mwana. Haya tunazungumzia mambo ya Trinity hapa, Utatu Mtakatifu ulipoanza kuingizwa katika Ukristo, katika imani ya Kikristo iliingizwa katika huo mwaka 1054, haukuwepo kabla. Mwaka 1054 ikatokea Great Schism, ndio ikaanza kuingizwa. Watu wa Wakristo wa Magharibi wakataka kuingiza hiyo imani kwamba Ruhul Quds kwamba inatoka kwa Baba na Mwana, kwamba sawa, walikuwa wanaamini kwamba wote walikuwa wanaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, lakini hawa Wakristo Mashariki hawa wa Konstantinia hawa waliamini kwamba roho inatoka kwa Baba tu peke yake, kwa hiyo haitoki kwa mwana. Kwa hiyo mwana ataendelea kuwa mwana, kwa hiyo mwana hawezi kuwa na daraja kubwa au hawezi kuwa daraja sawa na Baba. Sasa Wakristo Magharibi wakakataa kitu kama hicho, walikuwa wanalazimisha kwamba roho pia inatoka kwa mwana. Kwa hiyo wakamnyanyua Nabii Isa au Yesu wakamfanya kuwa naye pia ni sawasawa na Mungu. Hapa ndio jambo lilipoanza, itilafu zilipopatikana hapa katika Ukristo Magharibi na Ukristo Mashariki. Lakini Wakristo Mashariki wakakataa kitu kama hicho, wakapana, wakasema hapana. Wakristo wa Mashariki wako na imani ambayo sawa sawa na imani ambayo inafanana na Waislamu, ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura Bani Israil kwamba kul ruhi min amri rabbi, kwamba ruhu inatokana na amri ya Mwenyezi Mungu, kwamba roho inatoka kwa Mwenyezi Mungu, roho haitoki kwa mwana. Tofauti ikaanzia hapa. Kwa hiyo baada ya hapo tena kukawa na uadui mkubwa mzito ambao yani hauelezeki, miaka nenda miaka rudi, katika hizi kambi mbili za Ukristo, Ukristo Magharibi na Ukristo Mashariki. Sasa kilichokuja kutokea baada ya hapo, kutokana na uadui mkubwa waliokuwa nao mpaka katika kipindi ambacho Wakristo hawa wa Mashariki, Orthodox Christian, wanashambuliwa walipovamiwa na Waottomani katika dola miongoni mwa dola ambazo zilikuja kutawala upande wa Kiislamu, kameendelea ile dola ya Kiislamu ilivyokuwa. Baada ya dola ya Kiislamu kuibuka, ikaja ikatokea dola Ottoman Empire ambayo ilikuwa inasambaza au inaeneza itikadi ya Kiislamu. Kwa hiyo ikaja hii ikavamia katika mji wa Kikristo unaitwa Constantinople, Istanbul ya sasa hii tunayoona. Wa Ottoman wakavamia pale. Walipovamia pale, hao Wakristo ambao wananiu, ambao Wakristo Mashariki hao wa Orthodox hao, ambao sasa ndio uchimbuka hasa lenyewe la Ukristo hao, kwa sababu baada ya hivyo wale nani wengine wakaenda huko nani, wakaenda Pope hao, wakawa na Ukristo Magharibi hao, wakawa na kiongozi wao anaitwa Papa huko, wakaenda nani Vatican huko Italia, ambao Rome ya leo. Sasa watu wengi wanajua Rome ya leo ndo Warumi waliotajwa katika hii sura hii. Hata nani mashehe wakubwa wanadhani ndio hivyo kwamba wanadhani kwamba Rome ni Rome ile iliyotajwa pale. Hapana, hii Rome iliyotajwa hapa ni Istanbul, ni Constantinople. Kipindi hicho ilikuwa inaitwa Constantinople, Mtume alikuwa anaita Constantinia. Kwa hiyo na sisi ni sunna kuita Constantinia badala ya kuita Istanbul, kwa sababu Mtume alitumia jina la Constantinia. Sasa Waottoman walipovamia Constantinia au Istanbul ya leo, Wakristo Mashariki wakaomba msaada wa Wakristo wenzao Magharibi. Wakristo Magharibi wenzao wakawakatalia. Angalia uadui mkubwa hao tu Wakristo, lakini wakakatalia kuwasaidia Wakristo wenzao. Wakawaambia, mkitaka kukubali terms zetu sisi bwana, lazima mkubali kwamba roho pia inatoka kwa mwana. Kwa hiyo mwana naye pia ana nguvu, ana cheo sawa na baba. Kwa hiyo tukubali kwamba na Yesu naye pia ni Mungu. Wakristo Mashariki wakakataa, wakasema maneno ambayo yanafaa kabisa kuandikwa kwa wino wa dhahabu katika maktaba hii ya Majmau Bahraini, tunatakiwa tuyaandike maneno haya waliojibu Wakristo Mashariki wa Orthodox. Angalia majibu waliowajibu Wakristo wenzao wa Magharibi. Wakristo wa Vatican wakajibiwa maneno, Papa Vatican akajibiwa maneno na viongozi makuhani, maruhubani wa Orthodox Christian, wa Orthodox Christianity waliwajibu maneno mazito, maneno ambayo sisi tunafaa kuyaandika katika maktaba hii Majmau Bahraini kwa wino wa dhahabu. Sikiliza maneno ambayo waliwajibu Wakristo Mashariki wa Orthodox hawa. Wakawajibu wakaambiaje? Yani bora vilemba vya Waislamu kuliko kofia ya Papa. Allahu Akbar. Yani Wakristo wa Orthodox angalia, wakakubali kwamba bora washindwe na Waislamu kuliko kushindwa na Wakristo wenzao katika historia, kwamba kuliko kuingiza imani ambayo hajaja nayo Yesu. Kwa maana nyingine kwamba Yesu alikuwa ni tuseme kwamba ni sio roho, Roho al-Qudus ilikuwa itoki kwa Yesu. Kwa hiyo Yesu hawezi kuwa sawa na Mungu, kitu ambacho wanakipinga wa Orthodox. Wakaambia bwana, bora tushindwe hivyo kuliko kuharibu imani yetu au tradition yetu au kumsaliti Yesu. Kwa hiyo ni kweli kilichokuja kutokea pale, wakakubali kushindwa. Ottoman wakasambaratisha, wakawapiga Orthodox Christians,